Online TV.
La kwanza, nimekuja leo kwa jambo kubwa moja la kuhakikisha kwamba mkandarasi anaanza kazi na mimi nikimuona. Hilo ndio lililonileta la kwanza. Barabara hii imekuwa kero kwa muda mrefu. Uongo? Barabara hii, shuhuda namba moja kwamba barabara hii ni kero ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ameshakwama mara kwa mara. Uongo kweli? Na yeye kama sehemu ya wakazi wa huku ameipigania hii barabara akiwa katibu wa mipango, amekuwa waziri wa fedha na hatimaye ni makamu wa rais. Muda wote ameipambania hii barabara. Nyie ni mashuhuda, mvua zikinyesha huku lazima akwame. Na kwa sababu yeye ametenga kwamba maisha yake atakaa na nyinyi, bado aliendelea kukaa huku huku. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameamua kumaliza tatizo hilo. Ameshaidhinisha fedha bilioni 6.6 kujenga barabara ya lami Chanika Homboza, ambayo leo nimekuja kuona mkandarasi yuko site. Barabara itajengwa kwa lami, kiwango cha lami. Barabara hii itakuwa ni barabara nzuri kama barabara zingine, itakuwa na taa. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Chanika inaenda kubadilika, Zingiziwa inabadilika hii. Kutakuwa na mitaro ya kupitisha maji vizuri. Na mwenyekiti wa mtaa alikuwa ananinong'oneza kwamba mvua zikinyesha mitaro ilikuwa inaelekezwa, maji yanakuja upande huu huku. Nataka niwahakikishie na nyie TARURA mko hapa, hakikisheni ujenzi wa barabara huu hauleti kero kwa wananchi wengine. Tuifurahie barabara nzuri ya lami yenye mitaro na taa, lakini isilete tatizo kama ambavyo mwenyekiti ameniambia. Mwenyekiti wetu oye! Mzee umepata kura za kutosha, agombee tena. Haya, asante sana. Na tena. Kwa hiyo barabara hii kulikuwa na sehemu pale karavati, sasa hayo yatakwisha yote. Kwa hiyo ukitoka pale kwenye kona safi mpaka kwenye pale mpaka. Na mimi kwa sababu ya kero nimeona tuanzie huku kuja tumalize huku. Zingiziwa oye! Na mkandarasi aliyepewa kazi hii amepewa kwa muda wa miezi 10, yani mpaka mwezi wa 7, ila ninavyomjua kwa miradi aliyofanya atafanya mapema kabla ya muda huo. Ninachowaomba, mumpe ushirikiano. Vijana mlioko maeneo haya mtakaopata nafasi ya kufanya kazi, muwe waaminifu. Na wananchi wote, mwenyekiti wa mtaa, viongozi wa chama na serikali, tumsaidie mkandarasi kila changamoto inapojitokeza, tumpe ushirikiano wa namna ya kutekeleza majukumu yake. Niwapongeze TARURA kwa kazi kubwa mnayoifanya na usikivu wenu, kwamba mmepewa majukumu ya TARURA na sasa mnakuja kuyaonyesha huku katika barabara hii. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Amewaongezea hawa hela kutoka bilioni 20 mpaka bilioni 50 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam. Barabara mnazozijenga muendelee kuhakikisha zinakuwa zinaendana na thamani ya fedha. Hatujapata malalamiko, lakini naamini na barabara hii itakuwa ya mfano kama ilivyo barabara zingine zote. Sasa yapo mambo mengine yanaendelea kufanyika na serikali hii. Maeneo ya pembezoni yana changamoto ya maji, na hata huku tayari kuna mradi mkubwa utaendelea, kwa sababu maji yameshatoka Kisarawe yamekuja Pugu, Gongo la Mboto, na tunataka kwamba kata hizi ya Zingiziwa, Chanika wapate maji. Kwa hiyo mradi wa Nzasa unaenda pia kutekelezwa vizuri kuondoa kero ya maji. Sasa nimekuja nimechomekewa mambo hapa. Vivuko, daraja, mtu wa TARURA yuko hapa. Nendeni mvione, kama haviko kwenye budget wekeni utaratibu tuwasaidie hawa wananchi waondokane na kero hizo. Kwa hiyo kwa sababu leo limesemwa mbele yenu, naamini mlikuwa mnaandika kwa Mama Yusufu sijui wapi, msikilizeni diwani atawapa na mfike muone, ili tuweze kuona namna ya kuwasaidia wananchi wetu. Nimeambiwa changamoto ya sensa. Kwanza mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujua idadi, na taarifa itatolewa rasmi, siku rasmi ya kutoa takwimu za sensa, tuko wangapi. Na kwa sababu niko huku, nitumie fursa hii kipekee kabisa, wananchi mlioko katika mipaka hii ya wilaya ya Kisarawe na Ilala, kwa utulivu wenu na busara zenu mlizozionyesha wakati wa sensa. Pamoja tuna matatizo, lakini zoezi limefanyika. Na wakati mwingine tuliona tu kwamba busara itumike, hawa watu wahesabiwe kwanza. Nataka niwahakikishie, nilipokuja kwenye mkutano nilipata ile ya Kambi Mzumbwe, nani? Kazi Mzumbwe imeshafanyiwa kazi, swala la mipaka ya vijiji, nani yuko Ilala, nani yuko Kisarawe, nilitaarifa refu. Lakini nataka niwahakikishie haraka inavyowezekana, baada ya mkutano wangu, kesi ya shamba hufanyika shamba. Hatuwezi kuambiana taarifa hapa, tuwe kule na wale wataalamu watutafsirie kule, tumalize mgogoro. Umeshamalizwa, lakini tuwe eneo la tukio. Kama tunasema wanakijiji hawa wako wapi, mkutano uwe pale pale, kata ile ile, eneo lile lile, mawe tunaona, tuwe na ushahidi wa kutosha, tujiridhishe. Kwa hiyo naomba kama ambavyo mlikuwa watulivu wakati wa sensa na mkahesabiwa, taarifa iko hapa, nitamuita, nitamwalika mkuu wa mkoa wa Pwani, DC wa Kisarawe, DC wa Ilala, katibu tawala, viongozi wote waliochaguliwa, wenye viti wa vijiji, wa mitaa, madiwani wetu, twende site tukamalize mgogoro huu. Na mimi siko site ile ya Kenya, ni hapa. Maana kuna mtu alipigiwa sema tuko site. Mimi naongelea site ya hapa. Zingiziwa oye. Jambo lingine, Mheshimiwa diwani amesema kuhusu soko. Pamoja kwamba ratiba imenibana sana, lakini swala linalohusu wananchi Na wanapopongeza serikali na wanataka kuona kwamba wamefikia hatua gani, nimekukubalia nitapita kwenye soko tuone soko lenu ambalo linajengwa. Kwa sababu leo barabara ikiwa lami, lazima tuwe na soko zuri. Maeneo huku mengi yatabadilika, mabati haya yana vumbi, hatakuwa tena na vumbi. Viwanja vitabadilika, hata bei tutauza bei nzuri, kwa sababu lami itawaleta watu. Lami ndio itakuwa itaongeza thamani ya kila kitu. Kwa huduma zote za masoko, viwanja vyetu vitabadilika, ni kutokana na lami hii itakayokuwa imepita. Amesema habari ya Panya Road. Naomba mnisikilize vizuri. Mheshimiwa Diwani ametuhakikishia kwamba kata yake ya Zingiziwa iko salama. Lakini ikumbukwe tukio la kwanza la Panya Road lilitokea kata hii, si ndio? Miezi mitatu minne iliyopita. Niwapongeze kwa kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuwa salama. Zingiziwa ndio walikuwa waasisi wa tukio la Panya Road. Wakati ule nyumba 20 zilivamiwa wakati ule miezi minne mitatu iliyopita. Tukatangaza operation ya Panya Road. Nikaelekeza kwamba kila mtaa uwe na ulinzi shirikishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.